Kila nikipata kazi nafukuzwa kwa sababu ya pombe na sometimes sana nikipata mshahara na kunywa sana, nikiingia kazini naonekana nimelewa hivi na hivi. Kwa hiyo kama mwaka moja na nusu tu nikafukuzwa kazi. Nikafanya pale Arusha Campus nao hivyo hivyo tena, pombe tena ikaja ikanifukuza. Dumu kwa muda wa miezi 8 tena pombe. Pombe ikaniharibia tena, kwa biashara haramu haramu tena. Kwa hiyo nikachukua pete mbili nikaenda nikaziuza, kapata kama 500,000 na kidogo, zote zikaishia kwenye pombe, ikaja ikagundulika. Kwa hiyo nikajikuta ndani. Kwa hiyo nikakaa miaka 9 Hong Kong, anasema nyuma ya nondo.
Anaitwa Godfrey, Mtanzania aliyepitia maisha ya kufutwa kazi pamoja na kifungo cha miaka 9 jijini Hong Kong nchini China kutokana na matumizi ya pombe yaliyokithiri. Licha ya watu wengi kuona matumizi ya pombe yaliyokithiri kama changamoto ya kawaida, ila kwake Godfrey imeacha kovu kubwa pamoja na madhira makubwa kwake na familia yake. Akiwa kidato cha pili alijikuta kwenye janga hili la uraibu wa pombe, jambo ambalo liligeuka mwiba na kazi kujikwamua. Kwa moyo mkunjufu ni kukaribisha sana kutazama simulizi ya safari yake hadi kujikwamua kutoka jinamizi hili la uraibu wa pombe.
Nilianza kitambo, kipindi ambacho nilikuwa kusema nilikuwa form 2, nilienda kwenye sherehe kwa mara ya kwanza ndo nilionja pombe. Kwa hiyo uraibu wangu mwingi ukawa ni wa pombe. Sasa pombe ile nikawa naipenda sana. Ikafikia kipindi ambacho kila nikipata kazi nafukuzwa kwa sababu ya pombe. Nakumbuka kazi yangu ya kwanza kabisa ilikuwa nzuri naipenda, nipata kazi kwenye International School of Moshi. Nikaa pale mimi ndo mtaalamu kwenye computer lab kwa sababu nisomea mambo ya software engineering, computer science and software engineering. Kwa hiyo nikaajiriwa pale kwenye computer lab. Kwa hiyo nikawa nalipwa vizuri, lakini nikaa sometimes sana nikipata mshahara na kunywa sana, nikiingia kazini naonekana nimelewa hivi na hivi. Kwa hiyo kama mwaka moja na nusu tu nikafukuzwa kazi. Kwa hiyo nikafukuzwa kazi pale International School Moshi. Uzuri nikaajiriwa tena kwenye kampuni nyingine, hiyo hiyo kampuni hiyo hiyo wakanikubali upande wa pili ambao panaitwa Arusha Campus. Nikafanya pale Arusha Campus nao hivyo hivyo tena, pombe tena ikaja ikanifukuza. Nafikiri kwa shapata kitu fulani kwamba mimi nilikuwa ni mlevi, labda akaamua tu kunipa another chance, lakini nao another chance nao nikaiharibu. Kwa hiyo nikarudi Dar es Salaam nikakaa kuna tafuta tafuta kazi. Kwa bahati nzuri nikapata kazi kwenye kampuni moja ilikuwa inaitwa Celtel ambayo sasa hivi ni Airtel. Kwa hiyo nikapata pale, nikaanza kama customer care representative. Nikafanya kwa miezi kadhaa, nikaingia tena kwenye kitengo cha IT. Lakini tena pale nilidumu kwa muda wa miezi 8 tena. Pombe ikaniharibia tena, nikaja nikaingia kazini nikiwa nimelewa. Tena nakumbuka kipindi hicho niliitwa kwa sababu ya mambo ya, ilikuwa ni ilitokea tu emergency, kwa hiyo nikaa kama ni nafanya ile kitu ambayo inaitwa homework nani overtime. Kwa hiyo nikapenda sana overtime kwa sababu inaongeza hela nyingi sana wakati huo. Sasa nikaenda pale nikaonekana nimelewa. Kwa hiyo supervisor wangu akaniandikia barua, kwa nini siache, kwa nini wasiniachishe kazi, kwa sababu nimekuja kazini wanasema under influence of alcohol, ambao ni kosa hilo lazima ufutwe. Kwa hiyo katika masaa 24 nikaamua mimi kufanyaje, kuresign ili kwamba nisipate ile termination, nikaamua kuresign. Kwa hiyo hapo ndo ajira tena nikaachana nazo pale, nikawa nafikiria kitu kingine cha kufanya. Kitu kingine cha kufanya nikaamua kusafiri. Nikasafiri nikaenda zangu China huko. Kaa nafanya kazi China za kupeleka watu kwenye maduka huko hivi na hivi nini nini, kwa sababu nilikuwa desperate. Kwa hiyo ile langu ya kwanza nilipata NSSF, nikaamua bora tu nisafiri, kwa sababu nikajua hapa tena kazi tena cha kwa hiyo unafanya kazi miezi 8 umeacha, umekaa kazi mwaka moja na nusu umeacha, kajua hapa itakuwa kazi tena kupata kazi nyingine. Kwa hiyo kaamua kusafiri hivyo na hivyo nini tena mishemishe za kule tena.
Nikaingia tena kwenye mambo ya biashara haramu haramu tena, nikajikuta ndani. Kwa hiyo nikakaa miaka 9 Hong Kong, anasema nyuma ya nondo. Kule hamna pombe, na nikaa mpaka nikazoea kuishi bila kunywa pombe, lakini ilikuwa sijui, yani bado kichwani mwangu nilikuwa najua tu nikitoka nitakunywa, kwa sababu tu nimezuiwa, lakini nilikuwa sijaamua kuacha pombe, ni vile kwa sababu tu nilikuwa nimezuiwa, lakini akilini mwangu nilikuwa bado sijaacha pombe. Kwa Mungu akanisaidia 2018 nikatoka kuja tena hapa tena nikaanza kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni uchungaji tena, nikapata kanisa zuri kule Njiro, nikaa kama mchungaji msaidizi, kafanya vizuri kanisa fresh nini, mchungaji kama kawaida. Karudia tena uraibu wangu wa pombe, kasema leo napiga mbili za afya tu nalala, pombe ikanichukua. Yani ilikuwa inategemea kutokana na hela ambayo nilikuwa nayo. Naweza nikanywa tu usiku, saa nyingine naweza nikaanza saa 2 usiku, nikarudi saa 8, saa 9 usiku, hivyo hivyo mwisho mpaka kanisani nako nikastukiwa. Kwa hiyo tena mara nyingine tena napoteza kazi. Kwa hiyo sasa nikaa na msongo mwingi sana wa mawazo. Nikaja tena hapo hapo tena nikaja nikapata mke nikaoa fresh nini, nikahamia Mwanza, kaanza biashara zangu za mke wangu anafanya huko uhasibu, mimi nikaa nafanya biashara zangu za nani, za hizo wanaita nini, vifaa vya maabara. Kazi naenda vizuri tu, lakini mwisho wa siku tena pombe ikawa inaharibu. Kwa hiyo mke wangu akawa anaongea sana na ndugu zangu, bwana huyu hivi bwana, ulevi bwana, anakuwa na marafiki wa ajabu ajabu, anafanya hivi anafanya hivi, hela anaharibu. Kama sasa hivi kuna hela ambayo nyingi tu ambayo inaonekana haipo katika kupiga piga mahesabu nini nini. Kwa hiyo nikawa nimekuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mambo fulani hivi na hivi. Sasa nikawa nafikiria sana kuhusu hayo mambo ambayo nimeharibu, kila siku naharibu, kila siku naharibu kwa sababu ya pombe. Mwishowe mpaka nikaa kama vile nimechanganyikiwa fulani. Kwa hiyo nikapelekwa hospitali moja inaitwa, iko hapo wanaitwa sijui Vijibweni, kwa Dr. Francis hapo. Kwa hiyo akasema kama hii itakuwa ni tatizo tu la kiuraibu. Kwa hiyo nikaletwa, ndo nikajikuta nimeletwa hapa soba. Ndo mpaka sasa hivi niko soba. Nashukuru Mungu naendelea vizuri. Matukio mbalimbali, kwa sababu yani naweza labda, yani tukio ambao naweza nikasema ni ambao la ajabu sana ambao nimelifanya ndani ya ndoa, naweza nikachukua pete za ndoa mbili, la kwangu na mke wangu. Maana mke wangu aga saa nyingine avaage anaacha tu sehemu. Nikaja siku hiyo nimekosa, na kwa sababu alikuwa akawa ananiwekea vikwazo sana kuhusu mambo ya pesa. Na mimi nishazoea zile kuwa na watu fulani hivi na hivi nini. Kwa hiyo nikachukua pete mbili nikaenda nikaziuza. Kapata kama 500,000 na kidogo, zote zikaishia kwenye pombe, ikaja ikagundulika. Kwa hiyo kitu inanisumbua sana kwenye kichwa, kwa nini nilifanya kitu kama hicho nini na nini. Yaani kitu ambacho huwezi ukakijustify, yani ukakisawazisha ikaonekana ni cha kawaida, kwa sababu nilikuwa sina haja ya kunywa pombe hivyo mpaka nichukue pete za ndoa niende nikauze kwa sababu ya pombe. Yani hapo ndo nikaona hapa pombe imenifikisha mbali sana. Kusema kweli, yani nashukuru Mungu kuja hapa, lakini kwa siku za mwanzo kwangu ilikuwa ngumu sana. Nilikuwa nawaza tu nitoke, nilikuwa naona kwamba hawa watu ambao nimekutanishwa nao, kwanza watu ambao naishi nao, yani kwamba yani sio, yani wanasema sio type yangu, yani nilikuwa najiona mimi ni wa class fulani, hawa ni wa class nyingine. Sasa nikawa yani vitu vingi ambao yani vitu vingi kusema kweli vya humu ndani sikuvipenda yani. Lakini sasa nikawa wanazidi kuniambia kwamba mimi ni mraibu, mimi na ugonjwa, mimi na maradhi hivi na hivi ni nini. Kasema mimi mgonjwa kweli, kwamba hapa utapata tiba. Tiba yenyewe kwanza nikawa nasema bwana, mimi nimeletwa tu na Dr. Francis, kwa hiyo mbona haji kuniona? Nimekaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwishoni ndo akaja kuniona. Kumbe tiba hapa, tiba yetu Ni ya kiroho. Baadaye kidogo, baada ya miezi 2 hivi nikasema ngoja nitulie, nikaanza kugusagusa vitabu, nikaanza kusikiliza sasa vile vitu ambavyo vinaongelewa. Mwanzo nilikuwa kama vile navikataa. Kwa hiyo nikaanza kusikiliza mdogo mdogo, nikafungua akili yangu, nikawa na nia ya kujifunza, umeona? Nikawa pamoja, nikawa mkweli. Kwa hiyo nikakubali kwamba mimi kweli na ule ugonjwa wa uraibu kutokana na vitu ambavyo nilikuwa nikivisikia walimu mbalimbali wakiongea na wageni wengine wakija kwamba yani watu wenye maradhi ya uraibu wako hivi na hivi na hivi na hivi, na nikajiona kabisa mimi kweli nilikuwa na hayo maradhi ya uraibu. Kwa hiyo kitu ambacho kilinipa moyo sana, walisema kwamba yani I'm not responsible for my disease but I'm responsible for my recovery, kwamba yani ule ugonjwa pamoja. Kwa hiyo ikaa imebeba yale matukio yangu yote ya nyuma kwamba ni ule ugonjwa tu, kwa hiyo sio mimi. Lakini na mimi yani mimi sina, yani sihusiki chochote na kuhusu ule ugonjwa, kuhusiana na ugonjwa wangu, lakini mimi jambo ambalo linanihusu ni ule upataji nafuu wangu.